7. Huh? You should have your own time. A man should not put you on the phone. Eh? A man should never tell you to be on the phone. You should have your own time. Eh? Mimi naweza lala na mwanamke kwa simu lakini si eti lazima niongee na yeye kila time. Aki. Sasa yeye anataka sasa akuwe na yeye kwa simu hivi amwangalie kama mtoto. Amemwekea mpaka CCTV kwa nyumba, bado amuoni kwa nyumba anamtafuta. Sasa yeye anataka sasa, lakini wanaume wengine wanakuanga maduanzi sana. Ay, aki, aki, aki. Huyo sasa ndio duanzi mkubwa kwa maisha yangu yote. Acha nikwambie hivi tu guys. Mimi ni venye acha tu Steve Nice ako na bahati nimeretire guys. Mimi sasa niko na bibi na napenda bibi yangu na sitaki mambo mingi. Ingekuwa ni mimi yule wa kitambo mwenye niko kwa village, ningemfunza adabu yenye hajaifunzwa na mamake. Ningefunza Steve Nice adabu yenye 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 mwanaume mwenye unaweza nifananisha na yeye hata kama akuwe ni nani, hata akuwe ni kijana ya Donald Trump, huwezi nifananisha because what I give nobody can give. And how I treat women nobody can treat. Hata Cohen anajua when I come knocking the doors will be open. Wacha tu yani ashukuru tu Mungu, I'm a retired person, niko na bibi yangu, I'm a happily married. I don't want to deal with my exes, I don't want to deal with anybody. If I was on the street ningemfunza what I did to RPO. RPO walikuja hivyo na vishindo, nikawaambia, "Oh, mnanifanyia, mnakuja kujifanya hii ndio wazuri." Walikuja yeye na homesick. Nikawaangalia, "Oh, you are not happy. You are a very stupid if you think I'm not happy. In fact, you are an enemy of progress. Thank you for exposing yourself. Now I can block you, idiot."
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mbilikimo tulikutana naye once. Sasa mmekutana naye mara moja, unafikiria alikula pesa yangu ngapi? Eh? The person who actually wasted my time mwenye iliniuma was alikuwa ni nani? Alikuwa ni Nancy. Nancy was the most. Wacha nikwambie, Nancy ni yule mtu mwenye ni mpole but she's evil. She's evil inside. Lakini ni mpole mbele, huwezi ona that she's evil. She's so quiet. Nancy si yeye peke yake alinipia, yeye na babake na mamake walikuwa wananipia wote at the same time. Walinifanyisha mambo za ujinga na wakanipia at the same time nikiona hivi. But who I am, I'm still here. Na wacha nikwambie hivi. Sometimes I wonder these men who take over my exes. Unaona? Wacha nikwambie hivi, I'm the only man who can stand here and say that the people I dated niliwasaidia wakafika mahali na mahali niliwasaidia bado ndio wako. I'm the only person naweza kutajia my ex wangu kutoka my ex wangu before hata unijue wewe TikTok. Whatever I did to them, sahi wacha nikwambie hivi, I can tell you this for free. Na hii ni kubrag, I'm actually bragging. You can actually unaweza ni hata wewe unaweza ni champ because I'm bragging this. Hii sasa ni kubrag ile yenye inasema hata Biblia you should not brag. Sasa I'm actually bragging that I'm better than most of your men. Sasa hii ni kubrag. Hivi captain anakuwa mjinga. Sasa hii ni kubrag guys. Wacha nikwambie sasa, wacha nikubragie. I'm the only man who can say this. Ex wangu wa kwanza mwenye mnajua ni Nancy. Nancy nilimfungulia biashara your food. My food is still okay. Naichukua in the next 10 minutes. Nilimfungulia biashara ya kuuza nguo. I invested over probably $1 million, a million shillings over kwa hiyo biashara yake. Bado hiyo biashara ako nayo mpaka sasa hii. Na kama uamini, ende uangalie kwa profile yake, atakwambia mahali anauza hizo nguo bado Kisii. Hapo ndio yako. Na bado I'm very sure hata kitanda yenye nilimnunulia ndiye analalia hadi sasa hii, kwa sababu RPO is just another fool. RPO is just another fool. He cannot do anything for anything. RPO is just another fool. Walitumika vibaya na Mbilikimo wakaisha mpaka wakaisha mpaka milele. There is nothing they can do. They can't compete with me. Biashara yenye nilimnunulia I'm very sure bado ako hapo.
Hata I'm very sure hata simu yenye nilimnunulia bado ndio anatumia. Number 2, ni nani tena mwenye nimedate? Nilidate nani? Nilidate Mbrikimo. Mbrikimo nikidate alikuwa anakaa Chucha. Hakuwa anajua maisha, kuna maisha Kilimani. Hakuwa anajua kuna hata microwave ya Samsung, hakuwa anajua kuna TV ya nini, hakuwa anajua anything, hata hakuwa anajua unaweza kana peke yako na ukuwe na maid. I'm the one mwenye nilimchukulia maid wa kwanza na alikuwa Mkale, na mimi ndio nilimtafutia hata maid mwenye ako na yeye huyo Emma aliingia nikiwa na yeye, mimi ndio nilimuintroduce kwa maisha ya Kilimani, mimi ndio nilimuintroduce kwa live yenye hiyo hiyo yenye anasema ananitusi sasa, anasema sio, oh, sijui my TV, sijui what. She didn't know anything about that. Hata kuenda vacation, I'm the one who took her the first vacation, nilimchukua huko, ilikuwa wapi? Zanzibar. Bado mimi nikamchukua Dubai. Hakuna kitu yenye alikuwa anajua. Sasa ni kujipiga tu mdomo anaweza jipiga. Hakuna kitu yenye alikuwa anajua. Eh? Na mimi bado ndio nimemzalisha mtoto wake wa kwanza. So hakuna kitu anaweza kuambia. Turudi kwa mwingine. Ni nani? Huyo alikuwa anaitwa nani huyo? Nana. Si unajua huyu Nana? Nana nikimkuta alikuwa amewekwa kwa single room. Alikuwa anakaa kwa single room. Jamaa mwenye alikuwa na date alikuwa ni daktari anafanya Nairobi Hospital. Amemweka kwa single room. Ile single room ni ile yenye unaona gas, unaona vitu yako yote kwa room unaona. Alikuwa alafu jamaa alikuwa amechoresha tattoo kubwa ya jina yake. Wacha utaka kujua mwanaume mbaya, anakuchoresha tattoo ya mkono mzima. Unaona mkono mzima hivi? Amemchoresha tattoo mkono mzima ya jina yake, yeye daktari. Eti ndio maana asiende kumcheat, asiende kumfanyia nini. Nikamchukua nikamtoa kwa toka hiyo kwa bed sitter. Hiyo kwa bed sitter nikamtoa kwa bed sitter, nikamchukulia one bedroom. Nikamwambia toka hapo, nikamfungulia biashara. Nikamfunza venye anaingia live, nikamfunza venye ana crowd chase, nikamfunza kila kitu, akajua. Sasa muangalie, si ako hapo kila siku anauzia nguo. Hmm? Ako hapa anauzia nguo. The other time aliniambia is making over 30,000 in profit every single day from you guys. Amekuwa muuza biashara ngumu. Before mliona Cohen hata alianza kujaribu kumharibia biashara. Aanze kunitusi sijui nini nini. Anaendelea maisha. Hakuna, umesikia kuna ex wangu mwenye anateseka mahali? Hakuna. Nani tena mwingine mwenye nimedate? Hakuna, there is no even one single ex of mine mwenye anaweza kuja aseme they are in debt, mimi akakuja kuteseka. Hakuna. Mimi sinanga hiyo mkono. Every anga, ni yani siangalie venye wanatesa huko. Hakuna ex wangu mimi hata mmoja mwenye anateseka mahali eti kuna mwenye Gataga sasa Gataga sasa anadate wasungu. Lakini bado yeye ni mjinga, hana akili, anafikiria kudate wasungu bado is an achievement. Ni kama Cohen. Sasa hii anadate wasungu, ako na msungu mwingine hapo, lakini wacha nikwambie what nilisaidia Gataga with. Unajua Gataga alikuwa amechukia mtoto, hakuwa anataka watu wajue ako na mtoto. Alikuwa amechukia mtoto wake kama kitu kingine. Wakati nilikuja hapa nikamwanika nikasema ako na mtoto na hapendi mtoto, ilibidi amependa mtoto. Sasa hii angalia kwa profile ya Gataga, anaposti mtoto wake left and center. Nilirudisha mama na mtoto pamoja. Sasa hata akidate ana date yeye na mtoto wake. So I brought a family together, guys. She's happy and proud of her daughter. Huyo mtoto hata wakati alimzaa kutoka kwa tumbo hakuwa anamtaka. Nikidate Gataga, mamake alikuwa anampigia simu anamgombanisha, anamwambia ulienda hujui mtoto anakula nini. Mtoto alikuwa anajua msistake ndio mamake. Lakini wakati nilimtolea hiyo laana ya kutokubali mtoto wake, kwa sababu hakuwa anataka watu wajue ako na mtoto. Unajua ni yule demu mwenye alizaa mtoto akapaki na flat tummy, so hataki mtu ajue ako na mtoto. So wakati nilimtolea hiyo shida ya kila mtu akajua ako na mtoto, sasa anapenda mtoto wake. Look at them. Enda uangalie kwa profile yake utaona anapost mtoto wake, is proud mother, she's a proud mother now. Eh? So nilimrudisha yeye na mtoto wake. Mimi sifanyangi kitu na ujinga. Nafanya kitu nikijua what I'm about to achieve. Eh, nilimrudisha na mtoto wake. Sasa akifanya umalaya anafanya mtoto malaya akiwa amefikiria mtoto wake. And that's what I wanted to achieve. Yeah. Hakuna mtu. There is nobody. There is nobody. Hakuna mtu hata mmoja mwenye anateseka, mwenye amepitia kwa mikono yangu sasa aseme eti captain aliniharibia maisha. Hakuna. If you pass through my hands, you will say that at least I taught you. Sabrina sahii anamaliza kujengea mamake na babake.
Na kama si mimi, Sabrina mamake bado angekuwa anakaa kwa jikoni. Kama si mimi mwenye nilimuelimisha nikamwambia, "You know what? You know where you come from. Changia mama na baba, anza hivi, ficha hivi, fanya hivi, fanya na hivi na hivi." Angekuwa amechangia babake, babake bado angekuwa kwa jikoni. Mimi ndio nilimuanzisha, nikamwambia unaanza na pufu, mchanga mmoja, matofali moja, nikamuambisha mpaka akafika huko, akaanza kuwachangia. Sasa I'm very sure sasa amemaliza nyumba. Wazazi wanaishi kwa nyumba yenye ni ya maana, hata yeye anaweza wachukua hapa wa introduce. Eh? Mimi hakuna mtu mwenye amekuja kwangu eti amekuja kukalia uzembe. Huyo mbirikimu mwenye anajipiga kifua, mimi ndio nilimwambia kama umeshindwa kuchengea mamako, basi mfanya nini? Jenga wall. Ndio TikTokers wakikuja kurecord wapate kuna wall kubwa, alafu weka CCTV. Akajenga wall kubwa, mwezi ona mahali mamaka anakaa. Kwa sababu, na ukweli niseme hivi, kwa sababu si eti Mbirikimo alishindwa kujengia mamake, angemjengea kitambo. Mamake ako na tamaa. Mamake anataka kununuliwa shamba sijui ya 2 acres, sijui anataka kujengewa nyumba gani, she has demands. Kwa sababu kuna time yenye tulikuwa hata tumeamua kuchukua hata loan tumjengee. Akaanza kutuambia anataka sijui anunuliwe shamba gani, wapi, sijui ikuwe kubwa aje, sijui nini. Ah, it became too much. Mimi nikasema I'm not doing it. Aye. So as a sharp ni yeye ndiye aliharibu. Angekuwa amejengewa nyumba, lakini sasa ndio tukasema kumfichia, tukuficha, tufiche nyinyi, kwa sababu watu wa TikTok, Mwiti alikuwa amekuwa mjinga sana, alikuwa anatuma watu mpaka wakuje kuchunguza. Tukajenga wall, tukaficha. Sasa hata uende huko huwezi jua mahali mama yako anakaa, kwa huwezi enda nani. CCTV iko kila mahali, ukuta ni kubwa kuliko kila kitu, huwezi ona ndani. Cindy, mimi Cindy hatukudate na yeye. Cindy tulidate na yeye for one week online. Hii ilikuwa nimelewa. Mimi sijai date Cindy. Ilikuwa ile mambo ya ulevi, unaweza sema, "Oh, I love you today." Ukiamka asubuhi unashindwa, "What did I do?" I never dated Cindy, guys. Sijai date Cindy mimi. Sijai nyonga na Cindy, sijai date na Cindy. Nilimeona kuma yake akioga, alinionyesha tukiwa hapa ninyi na nyinyi live, but mimi sijai date na yeye. I've never dated her. Eti tumedate hivi for a month or whatever, no, hapana. Na ile ilikuwa time ya birthday nikamsupport hapo hivyo tu, yani hivyo tu, it was just like ile ku crowd chase. I've never dated Cindy. But she's my good friend. I have nothing against her. But I've gifted her a lot. Cindy nimemgift vibaya sana. I remember there's a time nilitumia 600,000 kugift Cindy. Niliamka tu hivi nikatumia Cindy universes, nikatuma nini, yeah. But it has nothing to do with mimi. I was not dating. Hii ni kawaida. So hakuna mtu asikuje kuwadanganya, guys. As far as wanakusema captain ni mbaya, mimi ni mbaya, lakini waulizie before wajue mimi ni mbaya, waulizie uzuri wangu ilikuwa ni gani. Hakuna mtu anaweza kuja kuwadanganya. Acha nichukue food yangu, guys. Acha nichukue food yangu. Needs to cool down. Just have to cool down. Alafu acha niwaonyeshe, guys. Unaona iko na hii inaitwa shrimp. Hii ni seafood inaitwa shrimp. Inakaa kama snail. Unaona venye inakaa kama snail? Hii ni shrimp. Unaona venye inakaa kama snail? Ni tamu vibaya sana. Ni mayai ama hapana? Inakaa kama snail. Inaitwa shrimp. Nani anajua shrimp? Likonde. Inakaa kama likonde hivyo. Inaitwa shrimp. Is a seafood. Unaona venye inakaa? Unaweza ifungua hivi. Ni mnyama, ni mnyama. Unaona venye inakaa shrimp ya hivi. Ni mnyama, inakaa kama snail. Unaona venye inakaa kama snail hivi. Ni tamu sana. It's crunchy. Huyo mwenye ameandika shrimp hapo. Hivyo ndio inakaa. Inakaa kuma. Kuma ya nani uliona inafanana hivyo? Kuma ya nani inafanana hivyo? Ni uongo. I can't eat the shrimp. It's very good. It's good for your body. I love shrimp. Angalia, ndio ingine. Na inakaa. It's so nice. It's so yummy. Kwanza mimi naekanga yote.
It's very good. I love shrimp. Ndio ingine. It's very good for your body. Tuendelee guys. Tuendelee nikikula. Ina taste kama chicken. Doesn't even taste like fish. Ina taste kama chicken. Ina taste kama chicken. I double tapped with my teeth. Tuendelee guys. What question gani? Mko na swali gani tena ingine? What other question do you guys have for me? Kama upendi shrimp, ndio hii beef. Say ni beef, ni beef and the vegetables. It's a mix of beef and the vegetables. Mko na swali ingine gani? Unaenda 254 soon? Yeah, I'm going there in the next month. Naenda September. Naenda September because my wife is amefika ile miezi yenye he needs to see his husband. So nitaenda next month. Ni venye zai nimeshikika na kazi, ningekuwa nimeenda, is that I'm so busy with work. Sasa yani nikitoka hapa kazi itaharibika kabisa, so I can't leave. Otherwise kama si kazi ningekuwa nimeenda. Ningekuwa nimerudi. But because of work and I'm somebody who respects kazi yenye nafanya, siwezi acha watu kwa mataa kwa sababu ya mapenzi ama kwa sababu ya nini. I signed up for this and I know what I signed up for. As much as I love my wife, and my wife knows that, I will go after. After things have come down, I will go. Nitaenda. Nitaenda. Captain, I have trusted you as a good vita imeanza vizuri. I'll go. I will see my wife. The next time I come to Kenya, I'm coming for like 3 months. Not 3 months, 3 weeks. 3 to 4 weeks. Sikuji for like 2 weeks venye nilikuja last time. Itakuwa at least 3 to 4 weeks. I need to spend time with my wife. Nimfungue njia ya mtoto. Nimfungue njia ya mtoto. Kenya or US, which is better? Home is always the best, guys. Home is always the best. Mtu asiwahi kudanganya. Nchi za wenyewe si, yani you can never compare your homeland na mahali pengine. Tuko hapa kwa sababu ya umaskini. Kama tungekuwa na pesa tungekuwa hapa. Tuko hapa kwa sababu ya pesa, guys. Hatuko hapa kwa sababu tunapenda mahali tuko, tuko hapa kwa sababu ya pesa. Mimi hivyo ndio naweza kuambia ukweli. Tuko hapa kwa sababu ya pesa. Hatuko hapa kwa sababu hii nchi ni poa kuliko mahali tumetoka. Ni pesa imetuleta hapa na umaskini. Wazazi wetu wangekuwa na pesa tungekuwa hapa. Tungekuwa home. So sasa tuna work hard, watoto wetu wasikuja hapa. Watoto wetu wabaki kwetu nyumbani. Hakuna kitu poa kama kukaa kwenu nyumbani. Hapa unaona chakula zenye nakula. Sasa ningekuwa home, ningekuwa bibi yangu amenipikia chakula. Imagine sasa ningekuwa home, ningekuwa nalala na bibi yangu, tumekumbatiana. Hata tukule sukuma na mayai. Hata tukule sukuma na mayai na ugali. Inashinda mtu mwenye ako US amekula nyama choma sijui na nini. Inashinda kabisa kwa sababu wewe ukiambiwa you choose between kukula chenye unataka, hata uambiwe ukule chakula yenye unataka yenye ipatikane kwa hii dunia na ukule chakula, ukule mayai na sukuma na bibi yako, si utakubali kukula sukuma na mayai na bibi yako mkikumbatiana mkiamka na yeye? So there is things that are better than money. There is things that are better than money, guys.
Ndio maana mimi nilisema the only reason why niko bado hapa America, It's not because of money, guys. Money I can make it even in Kenya. It's because nilipata watoto, niko na watoto wadogo wenye wako hapa. Sasa nataka nisukume watoto wafike 18 years old. Mtoto wangu akifika mkubwa, akifika 18 years old, nijue niko na mtoto ako na 18 years. She can take care of her sister and her young brother. I'm good to go. Nitaenda, nitakuwa nakuja na kuwasalimia. Mimi sitakaa hapa. Najua nasema hivyo mnaona mimi ni mwendo wazimu, lakini siwezi kaa hapa tena because hii maisha, life is too short and there is no money that will ever be enough to a human being. Hata upewe pesa yote kwa dunia mzima haiwezi tosha. Kwa sababu binadamu tumeumbwa na tamaa. Ukipewa hii unataka ile ingine. Ukipata hii unataka ingine kubwa. Lakini wacha nikwambie, hata ukuwe na nyumba kubwa, mimi nimetamani kukaa kwa nyumba kubwa, nimekaa kwa nyumba kubwa. Nimetamani kuendesha gari kubwa, nimeendesha gari kubwa. There's no fulfillment. Hizo vitu tunafanya kufurahisha watu. Ukijiangalia vizuri na ujichunguze vizuri, all you need to survive is people who love you, food and God. Hakuna kitu kingine yenye unahitaji. Hizo vitu zingine tunajichasia eti oh, si nyumba kubwa, si vacation, si nini. Hizo zingine they are add-ons. But actually what you need is love, Shelter and food. That's all you need. Love, shelter and food. If you have those three things, those are the main major things. Na Mungu, Mungu lazima akuwa hapo. Mungu lazima akuwa hapo ndio survive. Kama uko na Mungu na uko na food na uko na watu wenye wanakupenda na uko na shelter, wewe already ushatopoa. Hizo vitu zingine ni add-ons, guys. Nikupe hizo vitu zingine zote, nitoe Mungu na nitoe love katikati yao, you won't want to live your life. Lakini you will never see that kwa sababu uko na tamaa. Sasa unataka kupeana mkundu yako idinywe, itolewe ufacho ndio ununuliwe gari na uchaidinywa mkundu kwa sababu nani uliona nani amenunua gari. Sasa unataka kuchi Chunga tamaa ni mbaya, guys. Tamaa ni mbaya. Tamaa inaweza kufanya ufanye vitu zenye hufai kufanya, guys. Tamaa ni mbaya. Everybody should learn their own lesson. Everybody was meant to. Unaona, ukiona mtu amefanikiwa, unaona venye unaweza kuwa wewe ni mzee, umeona mtoto mdogo amekuja leo, amefanikiwa, amenunua magari, amenunua manyumba, amekuwa ni maisha yake. Huwezi jua Mungu anataka kumtumia kufunza wengine nini. Everybody was born for a purpose. You are born to fulfill a purpose. Sasa usitake kufulfill purpose ya mtu mwingine. Pengine yeye ameumbwa akuwe tajiri akiwa mtoto, alafu pia atakufa akiwa mtoto. Atakuwa tajiri akiwa mtoto na akufa akiwa mtoto. Mengine wewe utakuwa tajiri ukiwa mzee kidogo, lakini utaishi maisha mingi. Lakini bado uko hapo unasikia wivu kwa mtoto mdogo mwenye amepata pesa mingi akiwa mdogo, na ujui atakufa akiwa na mtoto, na wewe utapata pesa zako ukiwa mzee. Sasa unakuwa na wivu mpaka unapoteza baraka zako. Huwezi jua baraka za mtu. Mtu anaweza pata pesa akiwa mdogo na akufa akiwa mdogo, na wewe upate pesa ukiwa mzee na uishi miaka mingi uenjoy pesa zako kuliko venye wewe mdogo. So maisha ya kila mtu si kawaida. Everybody must learn their own ways. Usikuwe na tamaa na usifananishe maisha yako na maisha ya mtu mwingine. Kuna wenye wataolewa mapema na kuna wenye wataolewa mbele. Kuna wenye wataolewa mapema watafute mtoto wakose, na kuna wenye wataolewa mapema kila kitu ikuwe perfect, wapate watoto, wapendane, wakuwe vizuri na maisha yaende vizuri na wasisumbuke na maisha, waishi maisha mazuri. Kila mtu maisha yake itakuwa tofauti.
Na kama unaona maisha yako inaenda vibaya, ongea na Mwenyezi Mungu. Usikasirikie rafiki yako, usianze kukasirikia jirani yako, usianze kublame jirani yako, usianze kublame rafiki yako. Ongea na Muumba Mwenyezi Mungu wa mbinguni, muulizie God, kama babangu alikukosea nisamee, si mimi nilikukosea. Nihurumie. Kwa sababu kuna curses zenye they are passed through generations. Kuna vitu zenye unapata baba yako alifanya, baba ya baba yako alifanya, zinakuhappenia sahihi, malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni tunaenda kupumzika. Na yeye hakulipishiwa, sasa nyinyi ndio mnalipishiwa. So unaomba msamaha kwa niaba ya baba ya babako. Mungu atakusikia kwa sababu Mungu ni mwenye neema na mwenye huruma. Atasikia ombi lako na atakusamea. But ukianza kuenda kwa waganga na uanze kukua, unakuwa kama mababa zako, you become like your ancestors. So unakipitia kile kile. Ama pia wewe unalipia watoto wako. Ama pia unalipia watoto wako wenye watakuja. Because God likes people who take responsibility. God likes people who take responsibility. Kwa sababu in the Bible it says the sins of the father, na iko very, hii isemi the sins of a man or the sins of a woman, kwa sababu sometimes in the Bible God uses the word man to address both man and woman, so inakuanga confused. But in the Bible, I don't remember which Bible verse is this, utaenda ugoogle. Saizi kuna ChatGPT itakwambia ni Bible verse gani. Inasema the sins of the father, they will follow you in four generations. So the sins that I do now, the sins I do now, they will follow me. They will follow my kids in four generations. Four generations. Hajasema the sins of the mother. Umesikia mahali kuna mahali amesema the sins of the mother? The reason why hajasema the sins of the mother is because only men carry the seed of life. As much as we respect our ladies, as much as the ladies are the ones who get pregnant, the men are the ones who carry the seed of life. The seed of life is hidden inside a man. So it's only a man who can give life. That's why the sins of the father will follow the kids for four generations. So kama baba ya baba ya baba ya baba yangu alifanya makosa, hizo bado those sins can still follow me. I can still be punished for their sins. So that's why sometimes nikiona mambo inaelekea vibaya, I have to apologize and ask for God's forgiveness. Si because mimi ndio nimekosa, because my father his father, my father his father, my father, the father of my father his father his father alifanya makosa, ndio maana mimi sasa ndio nakipitia hapa, because it goes to four generations. So that's why men, we are cautioned to make sure that we don't do things that will come and cost our kids in the future. But tunasikianga hatusikii. Tuko hapa bado tunafanya mambo ingine ya maajabu ajabu, ni kama hii generation yetu ni kama tulilaaniwa, hata hatusikiangi. Sasa kama Omondi sahii, kama nani, King Master anataka kuwekwa sasa, hizo sins zenye anafanya anaweza hata mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa King Master pia yeye atataka kuwekwa, kwa sababu the sins of the father will follow you. That's why as a father you should always take responsibility and ask for forgiveness from God. One thing we have from our God is that our God is very merciful. God is very merciful and God is very forgiving. Mungu si kama binadamu. If you truly and genuinely go on your knees and ask forgiveness from God, God is going to forgive you. And today, leo sikuwa hata nataka kuwahubiria, but nataka kuwahubiria because of this. I want to motivate you guys for something. Me, I believe in God who goes ahead of us. I believe in God who goes up beyond us, because I believe in the Bible, mahali inasema that before you were formed in your mother's womb, I already knew you. Do you know how powerful that message is? That before your mother and your father, sasa niweke kwa lugha yenye mnaweza elewa vizuri, msinikasirikie. Niweke kwa lugha yenye mnaweza nielewa vizuri. Before your father and your mother decided to fuck, ndio mamaka ashike mimba. Before they decided that they would meet and fuck, eh? Before they decided that they watashikana wadinyane uzaliwe, Mungu alikuwa amekujua kuwa utazaliwa na hao maduanzi wawili. Mungu alikuwa amejua utazaliwa na mamako na babako before waamue kudinyana, wakatiane, wadinyane, ukue hapo pregnant. Mungu alikuwa anajua utazaliwa. Wacha ni kuencourage tena sasa ndio ujue that there is nothing you can do. Wacha nikuambie sasa hivi, unajua kuna watu wenye wanafikiria they have become, unaona kama mtu kama Cohen, sometimes anaweza fikiria kama Cohen anaweza fikiria amefanya dhambi mingi mpaka Mungu hawezi msamea. So, let me encourage you, kama wewe ni kama Cohen mwenye unaweza fikiria umefanya dhambi mingi mpaka Mungu hawezi kusamea, kama wewe ni msherati ama wewe ni mchawi ama wewe ni mtu mwenye uko na chuki mbele ya watu, ama wewe umeua watoto, umefanya mambo mabaya mpaka umeona kuwa Mungu hawezi kukusamea. Let me encourage you today. God knew the end before the beginning. Mungu alijua mwisho wako kabla ya mwanzo. Kama Mungu alijua mwisho wako kabla ya mwanzo wako, so that technically tells me hakuna kitu chenye unaweza fanya wewe leo yenye inaweza shangaza Mungu. Hakuna kitu yenye naweza fanya mimi kama captain Mungu ashangae aseme, "Oh, sikuwa najua captain anaweza fanya vitu kama hizi. Huyu sio captain mwenye niliumba." Mungu alijua mwisho wako kabla ya mwanzo. So hakuna kitu yenye unaweza fanya yenye inaweza shangaza Mungu, na hakuna kitu yenye unaweza fanya yenye inafanya Mungu abadilishe mawazo yake juu yako. In fact, the only thing you can do that can change God's mercy is you go and ask for mercy, because God is a merciful God. He will forgive you, but he will not condemn you because of your doings. Because God, inasema Mungu ametuwazia mawazo mema. Ametuwazia mawazo mema, si mawazo ya kutumaliza, bali mawazo ya kutuwezesha. Biblia inatuambia pia kuwa kama Mungu anaweza lisha wanyama wa mbingu, wa angani ambao hawafanyi kazi, hawalimi, Anaweza walisha. Je, wewe? Na kama baba wa hii dunia, if your father can give you what you ask for, je, Baba wa mbinguni ambaye alikuumba wewe anaweza kosa kukupea chenye unamuomba? Lakini lazima uombe na moyo mnyenyekevu na moyo msafi. Huwezi omba kwa sababu umeona mwingine amepewa. Huwezi kuja uanze kuomba Range Rover kwa sababu umeona Kenyan Prince amenunulia Stephanie Range Rover na wewe useme mimi nataka Range Rover. Huwezi sema unataka kazi mzuri kwa sababu umeona Captain ako na kazi mzuri. Unaomba kulingana na mahali umefika kwa maisha. Na kama unataka Mungu akuinue, inafaa upite mitihani midogo midogo ambayo Mungu ameweka kando yako. Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kuruhusu ujaribiwe kuliko na uwezo wako. So you may go through temptations, but whatever you go through, God has already given you grace to be able to go through whatever you are going through. God will never allow you to be tempted more than you can overcome. If you are going through a lot of difficult times, remember that God has given you grace to be able to go through those hard times. Do you understand me? Unanielewa? Yani, hii vita imewekwa is a win-win. As believers, the people who believe in Jesus Christ, the people who believe in the Lord, our Savior, the people who believe in Jesus Christ, we know we are always winning. Even when we are losing, as a Christian, let me encourage you today. As a Christian, even when you are losing, you are still winning. When you believe in God, there is nothing like losing. Even when you are losing, you are still winning. And I will explain to you how. Because all you have to believe in is God's promises.
God has given us a lot of promises in the Bible. And one of the promises ametuambia hatuwezi jaribiwa kupita kiasi ambacho tunaweza stahimili. If you are being tempted, God has already given you grace to be able to grow through to that temptation. And any moment as a Christian when you go through hard time, it's not a time for you to complain. It's not a time to feel sorry for yourself. It's the time to look for what is God is trying to teach you. Because when you find what is God is trying to teach you, ni kama una graduate. Ni kama una graduate from grade 1 to grade 2, grade 8 to grade 9. It's like graduation. It's like you are going through school. So the quicker you learn, the quicker you graduate, the better your life will be. Because God loves you so much. Mungu anatupenda sana sisi kama binadamu. Mungu angekuwa akupendi, angekupea kila kitu yenye unatamani, hiyo kitu yenye angekupea ingekuua. Mimi na wewe sahii, most of us, the reason why God has not given us the money that we need is because if we get the money that we need, the money that we will get will kill us because we are not financially responsible. Do you agree with me? Sahii pesa, sahii Mungu akupee pesa yenye unataka na you have not learned to respect money. Hiyo pesa utaanza kufanya nayo umalaya, utafute wanawake, uanze kukula cocaine, kufuta pangi, kufanya kila kitu. Mwisho wake nini? Mwisho wake maudhi, kwa sababu Biblia inasema msaada wa dhambi ni msaada ama inasema nini? Malipo ya dhambi ni kifo. Malipo ya dhambi ni kifo. You will start sinning. Hiyo pesa itakufanya ukuwe na kiburi, uanze kudharau wengine, uanze kufanya umalaya, unachukua msichana huyu unaweka huyu, upate ukimwi. Na malipo ya sin ni kifo, malipo ya dhambi ni kifo, utakufa. Ndio maana Mungu, God is protecting you from death by not giving you what you want because you are not responsible enough yet. If you want to receive what you are asking from God, jiangalie ndani, jichunguze, jichunguze. Am I ready to receive these blessings that I'm asking from God? Because God loves you is not going to give you what will kill you. So he will give you. Ukiomba Mungu nisaidie nikuwe tajiri, atakuweka, atakupea majaribu ama atakuallow the devil to test you and put you in areas that will develop you. When you show God that yes, now I'm mature, I can take care of this kind of money, I can do this, I can manage this, then God will bless you. Kama Mungu akupendi, anaweza kuachilia akupee kila kitu unataka. Unataka gorofa, akupee gorofa. Ndio maana unaona watu wakitoroka kutoka kwa Mungu, wakienda kwa shetani, wakianza kuabudu shetani, shetani anawapea kila kitu yenye wanataka. All of a sudden they become billionaires, wako na magari kubwa, wamejenga manyumba kubwa. Mnaanza kushangaa, unaanza kusema oh, huyu ako Illuminati, amejenga nini hivi, hata mimi nataka kuingia Illuminati. Lakini haikai. Kesho na kesho kutwa unasikia amepigwa marisasi amekufa, ama kesho amekaa kwa nyumba amekufa, kwa sababu hakusikiza Mungu, alienda akapeana roho yake kwa shetani kwa sababu alikuwa na tamaa, anataka vitu za haraka haraka. Na hakuna ka shortcut kwa maisha guys. Mungu hakuna shortcut kwa maisha. Ukipata kitu kwa urahisi inaenda kwa urahisi. So ukipeana kwa sababu God gave us the power of will, the power of choice. Mungu alituaminia sana, alituumba kama kwa mfano wake na akatupea uhuru wa kuchoose. You can choose to worship God or you can choose to worship the devil. Ndio maana unaona watu, the people have chosen to worship the devil, they give their soul to the devil, they will get rich quick and they will die quick. There is no any way around it. They will rich quick and they will suffer quickly at the same time. Some of them may live a long life, but there is a life of suffering. They are suffering for the rest of their life. They are not enjoying. There is nothing they are enjoying. The wealth that they acquired is keeping them up at night. They have no peace of mind. So sasa nikikwambia if I will give you all the things that you need in the world, but you will miss to be happy in your life, will you take it? No.
You won't, because it will not make sense to you. So those people that you see with the kinds of wealth that you can't explain where they got it from, ask yourself, are they truly happy? Look at their family. Do they have a family that is functional? Do they really sleep at night? Do they look like people are enjoying it? Go interview them and see what they tell you about life. Are they truly happy? So my friend, money is not a solution. Money is something, but money is not everything. Ndio maana unaambiwa, before you look for money, first look for the kingdom of God, and then everything else will be added onto you. Better beggar who is begging in the market but goes home at night and enjoys life with his family and friends and sleeps peace-free than a rich man who lives in a palace but he cannot sleep at night, he can't eat because he is full of diseases, he has amnesia, he has whatever, he can't sleep. He can't even sleep, he can't even eat, he can't even remember. He has no even family to call his own. Everybody is around him is a vulture. He wants to eat from him. So my friend, don't be moved by other people. Ndio maana unaona watu huko nje, they have everything they need but wanakonda. Mtu akona kila kitu, badala ufikiria sasa ndiye anafaa kunona, ndiye anakonda kwa sababu he is not sleeping at night. Amepata kila kitu yenye unatamani upate, lakini kwa sababu ya mambo yenye anapitia anakonda, anapitia magumu. He has no peace of mind. He is a confused element. Usikuwe na tamaa. Mtoto mdogo umetoka shule unataka kutembea na gari. Mtoto mshule umetoka shule uko 20 years old unataka kujenga gorofa, unataka kujengea wazazi nyumba. Ulisikia wapi maisha inakuwa hivyo? Ulisikia wapi mtoto mdogo wewe sasa eti umekuwa na pesa unajengea wazazi nyumba, sio unajengea magorofa wapi? Wapi ulisikia hivyo? If that's what God intended us to do, then all of us should have done that. That's not God's intention. God wants us to genuinely earn what we deserve. Work for it. And when God gives us, and through God's grace, we can achieve more. Through God's grace, when we have walked our ways, when we have shown our diligence, when we have shown that we have built character, because God wants you to build character. You are not going to build character if you are not going to. Hard times develop you. Unaona hizo the hard times that we go through that we don't like, the uncomfortable time that we go through, that's what build character. That's what build character. If everything was to be given to you on a silver plate, you can never build character. And a human being without character is a dangerous man, is a dangerous woman. Because you don't know actually what life means. Everything, you will take everything for granted. That's why you see people talk rudely. They are easy to insult people, call people, you are lazy. When takataka, you are lazy, you don't know how to work hard, you don't know how to make money. When takataka, because they got everything so easy. Now, when they see you working hard and trying to make it in your life, it's easy for them to insult you because they think you should also do what they are doing and get where they are. My friend, life is not like that. You have to build character first. You have to go. The hard times, they are meant to make you better. The hard times are not there to break you, because we have a promise from God that my plans for you are not the plans to kill you. They are not the plans to diminish you. They are the plans to prosper you. So if you believe in God's promises, God has promised you that mipango yake si mipango ya kukuangamiza, si mipango ya kukumaliza, bali ni mipango ya kukujenga na kukuinua ndio ufike mahali unafaa kufika. So when you are going through hard times, don't take it personal. Take it as a lesson. You are learning lessons of life. When you go through that fire, you will become better. Just like diamond goes through fire, then it becomes a diamond. It's same thing. Human beings will go through fire, then we will come out refined with no premises because we have gone through it all. So my friend, don't be Don't be attracted to easy things. Usikubali vitu za kupewa kwa sababu cha mwenzio ni mavi kinanuka. Vitu za bure ni mavi zinanuka na zitakuja kukuletea aibu. Don't be. If somebody is giving you things for free, learn to say no, because free things, they will come to make watu watakuja kukuaibisha. Learn to work hard for what you believe in. Na mtu akitaka kukusaidia mwambie, "Yes, you want to help me, but what can I do in return to pay you?" There's nothing for free. In this world, there's nothing for free. If you are somebody who's used to take things for free, eventually you pay for them, but you pay for them in a way that you didn't know. So don't be quick to take things for free. Wewe hujavunjika miguu. The people who are supposed to take charity are orphans and the widows. You are not a widow, you are not an orphan, you are not a handicapped, you have your both hands. Na kama you are an orphan, you are already an adult, so you don't even qualify to be called an orphan, you are already an adult. So you should not be taking anything for free. If somebody gives you something for free, tell them, decline them nicely. Tell them, "What can I do for you so that I can earn whatever you want to give me?" Otherwise, you will pay for that thing later. There's nothing that comes for free in this world, guys. Everything comes with a cost. So don't be swerved by people who are trying to shower you with the free things. No, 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 no. If somebody has not married you, you are not their wife, don't take anything for them for free. Find out what am I taking this in exchange for what? Because otherwise kesho itakuwa ni madharau na matusi na masengenyo na vitu zingine ambazo hutaki. I can tell you that because I've done that before. It has happened to me before, so I'm telling you from experience. Hakuna kitu cha bure. There's nothing for free. Na hakuna mtu mwenye ni mgumu mwenye Mungu hawezi, hata mtu akuwe na mgumu aje. When God comes down to teach you a lesson, he will teach you a lesson. Hata ukuwe na roho ngumu kama ya Cohen, God will humble you. God has humbled kings. Kings. Go read in the books of Kings. God has humbled kings of this world. Powerful men of this world. Sasa Cohen ndiye anashinda kumu? God will humble you. It's just a matter of time. The only difference, guys, that you don't know that God is very merciful, and when some of these people are very evil that you tend to see that they are very evil, they are quick also to ask for forgiveness. That's the only trick, guys. God is very forgiving. So some of the people that we see that are very evil, they are also good at asking for forgiveness from God. And when they genuinely ask you for forgiveness from God, God will forgive them. So sometimes that's why you may see like this person is evil and he gets away from everything. So they are also very good at asking for forgiveness from God. And God is a merciful God. God will forgive you. Venye Mungu alituambia anasamea mara 77 is the same way God forgives us as human beings. God has no grudges. God doesn't want us to fail. God wants us to succeed kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa sababu alituumba kwa mfano wake, when we fail, we are failing him. We are failing God. So God wants actually us to be successful. When we are successful, God is successful. Because we were made in God's kind and likeness. We are made in his own nature. So when God wants us to win, God is on our side. Everything that he allows us to come into our life, the hardships, is not meant to kill us. It's not meant to diminish us. It's meant to build character in us so that we can come out stronger. So it's that how you take it. How do you take it when you're going through hard times? Do you take it like Mungu amekuachilia, unaanza kujihuzunisha na kujionea huruma? Or do you take it like, hey, it's just I'm going through a tough season, but I know God is above. God is with me. Eh? Good times are coming. If you take it with a positive attitude, positive things are going to happen to you. Because every time you graduate, every time you pass the test, You are elevated to another level. Every time you pass that test in life, you are elevated to another level. And you continue to be elevated, elevated, elevated until you get to receive God's fullness. And let me tell you this, my friend. And even me, I'm waiting to see that God's fullness. And I know one day I will see God's fullness. And I can tell you from what I've read in the Bible, when you will see God's fullness, that will be the best thing you could have ever seen, because every dream, everything that you have ever dreamed with will be fulfilled, not only to your imagination, it will be beyond what your mind can think of. Can you imagine whatever you have been thinking of, that how life can get good? Now when you have passed all these tests, God will give you more than your mind can even consume. What your mind can even comfort. Like there's nothing your mind can even consume and think, like whatever your mind can ever think. That's how God comes into your life. So I cannot wait for that moment for me. Me and you, we are still in the same channel. We are still going through these hard times that are going to build character for us. We make mistakes, we learn from our mistakes, we ask for forgiveness, and hopefully we learn quicker before we run out of time, because human beings, we have an expiry date. Hopefully me and you, we can learn quicker. We don't waste a lot of our young times. We learn quicker so that we can get to see God's fullness. And I would want to experience that with you. And I can tell you guys, when we see God's fullness, it will be the best time of our lives. Imagine me and you healthy, having everything we have ever dreamed with, able to help the vulnerables, able to live comfortably in the areas that we want to live, to drive with the cars we want to drive, to build the churches we want to build, to help the elderly the way we want to help the elderly, to live with our families, to raise our kids in a godly manner. Those things that we have ever dreamed of coming into us with good health, with good energy, traveling the world, getting to experience the world with God's blessing. Can you imagine doing all these things with God's protection and saving? The way you feel so secure when God is on your side, you know there is nobody who can touch you. You walk with your head facing forward and your chin up, knowing that the God above is protecting every step that you take, knowing that God is on your side. Not because you have been so perfect, but because you tried a little bit. And through God's grace, you are able to achieve God's blessings. Because there is no human being that really can actually do and surpass God's expectation. It's just only through God's grace that we are able to be empowered to be as close as possible to the dreams that God has given us. Can you imagine that, guys? Can you imagine of a time where, who is God? Can you imagine? Can you imagine of a time where you walk with your chest facing out, your chin up, knowing that God is on your side, that you have actually tried to do the things that God has asked you to do? And God is not asking a lot from us. God is asking us of a few things. Mungu hatuombi mambo. Mungu anasema hivi, he's asking, just have faith. Have faith as a mustard seed. Do you know how small a mustard seed is? He's saying that if you have faith, faith as small as of a mustard seed, that faith is enough to move mountains. Yani ukuwe tu na imani. God is not even asking us that we should believe in Him in everything and anything. Just have a small faith. Faith as a mustard seed, where you truly and 100% believe in God. Let me tell you this. I can give my testimony today that even when I go wrong, mimi, I'm not perfect in any form and shape. I've done things that are very shameful. I've wronged people that I should have never wronged. I've even betrayed my own Lord. But one thing I knew, that when I'm wrong, I know how to quickly kneel down and ask forgiveness from God.
And I know how to have faith in God. And anytime I've ever believed in God, even when I know, every time that I know, call him. Every time that I know all the odds are against me, I know that I don't have even a chance, but I dare to believe in God. God has always come through me. I swear to God. Kuna time hata nimewekwa, nilishikwa hapa nikawekwa kwa jela, kesi ilikuwa against me na nilikuwa guilty as charged. But Mungu ananionekania, Mungu ananionekania, anapata makosa yenye ilikuwa imefanyika na mimi hata sikuwa najua makosa ilifanyika, anakuondolea vitu kama hizo kwa mikono yako. Sisi kwa sababu you were good, you were still a sinner, but you realized your mistakes and you trusted God to take care of you. Sahii niko na maadui wangapi ambao wananipiga vita left and right? Na si eti kwa sababu wananipiga vita kwa sababu mimi sikutafuta hizo vita. Pia pengine mimi ndio niliwachokoza. Venye niliwachokoza wakanianza hizo vita. Lakini mimi nikakuja nikajua kuwa kuna vita zenye ambazo siwezi pigana kwa sababu mimi sina uwezo wa kupigana, na namwachia Mungu. Mungu anakupigania. And that's what I wanted to tell you guys. The God who goes up beyond you. Mungu ambaye tunamwabudu na Mungu ambaye mimi na wewe tunaabudu is God who actually goes up beyond us. Mungu ambaye anakutangulia, anaenda analainisha barabara na kutengenezea barabara. Barabara ambayo ilikuwa na mashimo na milima, anaifanya inakuwa level so that when you come, by the time you get to that place, everything is ready for you. But as a Christian, you are called to have faith and believe in God. And as a Christian, you have a responsibility to share the word of God with people around you. Mungu hataki mtu mwenye who knows the good news alafu anajiekea. God wants us to spread the good news of God to all the people in the world. That's why I tell you this, my brother. When I hear people, when I hear wachungaji wakisema Mungu anarudi next year, nilikuwa nasikia wengine wanasema Mungu anarudi. Tangu nikuwe mdogo nimesikia wengine wanasema Mungu alikuwa anafaa kurudi 2005, mwingine akakuja atakuambia Mungu anarudi 2004, mwingine akatuambia Mungu alikuwa anarudi 2024. The Bible says clearly when God is going to come. The day God is going to come ni wakati neno la Mungu limefika kwa kila taifa na kila kona ya hii dunia. Until then, until everybody, kwa sababu when the judgment comes down, Mungu hataki mtu aseme mimi nilikuwa Kongo ndani ya msitu, sikuwahi sikia jina la Mungu likihubiriwa, sikuwa najua kuna Mungu. By the time the judgment is coming, the word of God could have reached everybody in the world. So God is only going to come down and the world is coming to an end when actually jina la Mungu na neno la Mungu limehubiriwa kwa kila kona ya dunia, na kila binadamu mwenye ako kwa hii dunia amesikia jina la Mungu. Na hatuendi mbinguni, hakuna kitu kama kwenda mbinguni. Biblia imesema hivi, kutakuwa na mbingu mpya na kutakuwa na dunia mpya ambayo itajengwa. Na hiyo dunia ya mpya itajengwa ni yetu, itajengewa wale wenye ambao tunaenda mbinguni, tutabaki hapa chini. You guys bro. Sasa timu ni nini sasa mnasema timu? Ni timu gani sasa? Timu ya Uduans. Sasa timu yenu ni nini? Hiyo timu yenu inakuanga na nini, inachezaga football wapi? Maduanzi. Takata. Mlijaribu kuniletea hizo ujinga hapa, nitawakanyaga mpaka mkanyaga hizo ujinga. Naonanga mnaandika huko sijui sijui. Nonsense. If you want to know a woman's character, guys, mkitaka kujua a woman's character, look at how they treat their own kids. Si mimi nilikuwa mbaya, mimi angenitreat venye niko. Lakini sasa angalia venye anatreat mtoto wake. Mtoto wake amemfanyia nini? She can't even stay still alinde mtoto wake peke yake. She cannot stay still. Sasa mimi tulikosania nini? Si ni kwa sababu nilimcall out nikasema kazi yake ilikuwa ni kuenda kwa club 24/7, hajui mtoto anakula nini. Nani ndio walikimbia hapo kusema eti oh, anakudisrespect, anakufanyia nini? Ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni Nyako na Steve Nice. Si ndivyo?
Nyako na Rocco Pilot ndio walikimbia kusema, "Oh, don't allow this man to disrespect you. You can co-parent. He should not tell you what to do." Sasa kumbe Steve Nice yeye alikuwa ananyemelea, alikuwa anataka akuja hapo ndio akue yeye ndio, lakini wanaume wengine ni maduanzi sana. Nikasema okay. Nyako akatoka, yeye ameenda ameko na depression. Steve Nice amerudi huko. So jana nikiona Steve Nice tena analia, anasema sijui bibi amempotelea for two, sijui 6 hours. Nilishangaa sana tena umeanza kulia. Si ulisema wewe you can do better? Kwanza seven. Huh? You should have your own time. A man should not put you on the phone. Eh? A man should never tell you to be on the phone. You should have your own time. Eh? Mimi naweza lala na mwanamke kwa simu, lakini si eti lazima niongee na yeye kila time. Aki, aki. Sasa yeye anataka sasa akuwe na yeye kwa simu hivi amwangalie kama mtoto. Amemwekea mpaka CCTV kwa nyumba, bado amuoni kwa nyumba anamtafuta. Sasa yeye anataka sasa, lakini wanaume wengine wanakuanga maduanzi sana. Ay, aki, aki, aki. Huyo sasa ndio duanzi mkubwa kwa maisha yangu yote. Acha nikwambie hivi tu guys. Mimi ni venye acha tu Steve Nice ako na bahati nimeretire guys. Mimi sasa niko na bibi na napenda bibi yangu na sitaki mambo mengi. Ingekuwa ni mimi yule wa kitambo mwenye niko kwa village, ningemfunza adabu yenye hajaifunzwa na mamake. Ningefunza Steve Nice adabu yenye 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 mwanaume mwenye unaweza nifananisha na yeye, hata kama akuwe ni nani, hata akuwe ni kijana ya Donald Trump, huwezi nifananisha because what I give nobody can give. And how I treat women nobody can treat. Hata Cohen anajua when I come knocking the doors will be open. Wacha tu yani ashukuru tu Mungu, I'm a retired person, niko na bibi yangu, I'm a happily married. I don't want to deal with my exes, I don't want to deal with anybody. If I was on the street ningemfunza what I did to RPO. RPO walikuja hivyo na vishindo, nikawaambia, "Oh, mnanifanya mnakuja kujifanya nyinyi ndio wazuri." Walikuja yeye na homesick. Nikawaangalia, "Oh, you are not happy. You are a very stupid if you think I'm not happy. In fact, you are an enemy of progress. Thank you for exposing yourself. Now I can block you, idiots." I'm not happy. I'm not happy and I'm dating the most beautiful human being on earth. Idiots. Hauna hata adabu. Block confirmed delete. Uzuri umejiexpose. Natakanga watu wenye maadui zangu wajiexpose, hiyo wenye wamejiexpose na kucomment na ujinga. So guys, hey, mimi huyo ningemfunza adabu ingine. Ndio maana mimi guys nakwambianga hivyo, mkionanga nikitusi Local Pilot, namtusi kwa sababu he's just a simp. He's just a simp. He's not a man enough who can actually approach a woman and tell him like, "I love you, do you want to date me?" No, he has to come through the back doors. Anataka ajifanye yeye ni mzuri kukuliko wewe, sio aanze kusema, "Oh, me I can," ni kama dem yani. Anyway, so it's so disgusting. I despise men like that. I respect a man who can come akuchukulie bibi. Unajua kuna mwanamume anaweza kuja asema akuchukulie bibi yako. Huyo ndio unaweza sema, "Ah, this is actually a man. He came and faced and conquered." Sasa takataka yenye inakuja, niko na swali, siulizie swali. Mimi guys, mimi I swear to God and I can call the Bible today. Kuna Bible hapo, I can call the Bible. Mimi I have a clean heart. Sina shida yoyote na Cohen. Cohen nitamkanyaga kama kawaida kwa sababu yes my kid na is a responsible mom. Hiyo nitamkanyaga kama kawaida. Steve Nice sina shida na yeye, he's just a lost element. Sina shida na yeye. Mimi I'm happily married. I swear to God, and I can carry a Bible today over my dead body. I can carry a Bible. Sina kinyongo na sina fikra zozote. The only thing that I'm focused on is my wife. Other than my wife, I'm not interested in any human being. In fact, the only person that I think and I dream of every single day is my wife. Because I date a very beautiful wife and it's dangerous. But then when you date a very beautiful wife, it's very dangerous. Sometimes ulalangi vizuri usiku, Kwa sababu you are always worried because when you date like my wife, actually my wife is kwa picha zenye mnaona, you don't know the beauty of my wife until you actually meet her. Ukikutana na bibi yangu ndio utaelewa how beautiful she is. When you see her on kwa TikTok hapa unaona eh. Wachana, bibi yangu anawauzia mkorogo, lakini bibi yangu hapakangi mkorogo. Hiyo ni ukweli, niwaambie. Mkutana na yeye, ukipatana na yeye tu utaelewa. When you see her or when you get to meet her, then you will know why I'm the way I am. Acha nikwambie, kutana tu na yeye tu hivi one day, you will see why I am crazy. She's a beauty. She has a good heart. She's a beautiful, she's smart. Unaona ni venye hajui kujiexpress. My wife doesn't know how to express herself. Hiyo nao siwezi mdanganya. Hata akuambie directions unaweza shangaa unaenda wapi. She doesn't know how to express herself. The way she speaks unaweza changanyikiwa kidogo kwa sababu she's a baby girl. She's like, I don't know. And she's very young too. So she's, I don't know. She's very young. Nikikwambia how old she is utasikia vibaya. Sitaki nikuumize usikie vibaya. So just know she's very young. So mimi si hiyo ndio that's the only person who keeps me up at night. Because she's very beautiful, guys. She's very beautiful. Umeikuwa na bibi mrembo mpaka unataka, yani unatamani hata kila mtu angejua how beautiful she is. Unaweza hata mtoa nguo uonyeshane kwa kila mtu kwa sababu she's so beautiful that you won't mind anybody seeing her naked because she will be turning them on like crazy because she's so beautiful. Eh? Hivi yako yani ni yule mwenye hata wachana na hizo nudes zenye ulikuwa mnaona hizo zenye sijui mliona sijui wapi. She has become now a woman. Hiyo ilikuwa sijui 2022, 2020. Now she's grown to be a woman. She's so beautiful, baby girl. Hata ku hey. Sasa acha niwaambie story hii is a true story sasa. Hii mtasikia vibaya watu wa Cohen. Sasa wakati hiyo siku yenye tulikuwa tumekosana, alikuwa ameenda Mombasa. Si tuli Cohen alikuja kuninyongesha. I swear to God, Cohen alininyongesha, alinifanya nika appreciate my wife 20 times. Kama si Cohen alikuja kuninyongesha, hata singekuwa najua I need my wife more than anything. Because wakati niliona kuma ya Cohen ilinikumbusha kuma ya bibi yangu, nikasema, "Oh my God, what is this I'm seeing and what am I missing?" Yani ilinifanya mkiniona nikilia hiyo siku, nilikuwa napiga nduru hapa nikisema, "Free Kiro, free Kiro," mpaka nikakosa kuenda kazi hiyo siku, usiku mzima napiga nduru. Ni kuma ya Cohen nilikuwa nimeona ilinikumbusha how much do I need my wife. Nilikuwa nasema, haki, whatever I do, I need my wife back. I don't want to deal with this, no. Yani I don't, yani nijikuta nimerudi kwa ni kama wana Waisraeli venye walikuwa wametoka Misri, walikuwa wanasema sasa, tushatoka Misri, hatutaki kurudi tena huko Misri, tupe Kanani by fire by force. Ndio maana nilikuwa napiga nduru hivyo, ndio maana nilisema hata nipige nduru mpaka kifo, because man, it's day and night, guys, it's day and night. He's a complete opposite. Yeah. You will appreciate. Alafu bibi yangu anajua mapenzi. Unajua ni mtu mwenye unaweza mfunza kitu ana adapt, ukimpea advice ana adapt, anajifunza, anafanya, anajua venye ananichanganya akili. Huyu ndiye anaweza nifanya nikuwe mwenda wazimu peke yake, 'cause she's crazy. My wife in hiyo siku ingine akisema hapa eti yeye hayuko romantic kwa online, ako romantic kwa bed, hakuwa anadanganya. Ah, my wife, she's hey. Ndio nikionanga mkisema sijui, oh, sijui takataka, mnanitajia takataka na waonanga nyinyi washenzi sana, mjuangi whatever you guys are saying, guys. If yani sometimes umeikuwa na bibi mzuri mpaka unataka sometimes watu waona hata mkinyonga, uone venye mnanyonga, kwa sababu it's so romantic. They will come, the whole country will come. Hata Ruto atasimamisha bendera aanze kunyonga, mtuone tukinyonga mimi na bibi yangu, Hata Kenya mzima itasimama mnyonge, mtanyonga na sisi. Mtanyonga na sisi hivi, mtasimamisha Kenya mzima itasimama mnyonge na sisi. Hizo vitu zenye mmezoea kuona. It's different, guys. I've never seen it, even me. It's the first time I'm experiencing it. It's from nonsense. Unasema nonsense kwa sababu wewe ni takataka ya mtaa na hiyo sura yako hata hakuna mtu anaweza nyonya na anaweza nyonga na yeye. Sura yako inakaa mavi yenye imekunywa. Unakaa uso wako inakaa matako ya mali safi. Surely. Uso inakaa matako ya mali safi. Sasa kuna mtu anaweza taka kunyonga na wewe? JC, surely. Uso peke yake inakaa mali matako ya mali safi. Nani anataka kukuona? Hey, hey. Okay, me, I'm very lucky, guys. I'm very lucky. I'm very able to pay rehearsal haki. Mtakuja kuona siku moja pengine. Roho itatugusa tu, tuwape show. Tuwape show, mtalipia show. Maybe one day. Maybe one day. Yeah, we never know. Never say never. Dunia inabadilika, lakini I hope we never do that. I hope we never do that because we are going to have a lot of kids. I don't want our kids to watch. Tu watoto wa siku hizi wanawatch nudes zako before hata wako. You never know, but I hope we don't. I hope we don't because I know deep down it's not the right thing to do. Yeah, acha niwawekee song. Acha niwawekee song kidogo tu ikuwarudishe kwa mood. Utagongewa. Mi siwezi gongewa. Huwezi gongea mwizi. Mimi acha nikwambie hivi, the reason why siwezi gongewa, mimi ndio nagongeana. Huwezi nigongea. Na the fact that niko retired, huwezi nigongea mimi. You never. Mimi kunigongea na huwezi nigongea. Unaweza nigongea nikiwa nimekufa. But as long as I'm breathing, huwezi. Mimi I'm a retired general. I know all the tricks. Never. Umeseka kweli kama kuma ya mamako takataka ya mama. Yes, block hiyo mwenye amesema pombe wewe. With the team block. Block that idiot for me. Block that idiot for me. Block that idiot for me. Block that idiot mwenye ameitwa huyo mwenye amesema anaitwa nani? Anaitwa nani? Guys, whether you like it or not, hata ukiandika ujinga hapo. I know I'm a cute boy home and away. Guys, hata ukiandika ujinga, I know I'm very cute. I'm very cute home and away. There is nothing you can say about me that is going to make me insecure. Look at me. Say nimelewa, but I'm cuter than your father, your mother, and yourself. Look at me. Angalia mimi sasa nimelewa, but I'm still looking cute than you, your mother, your father, and your uncle and everybody in your village. Hii kichwa yangu yenye ina, mimi sinanga hairline. Uongo, angalia, angalia kichwa yangu ina hairline. Simekuwa nasema kichwa yangu iko na vidonda, mara sijui mkasema iko na vidonda sijui hapa nyuma, sijui hapa mbele, sijui wapi. Si mlikuwa mnaambiwa kichwa yangu ina vidonda? Sasa muambie venye nimeonyeshana kichwa yangu hivi, mwenye alikuwa anasema kichwa yangu iko na vidonda. Sasa mwambie yeye aonyeshane kuma yake tuone kama haina vidonda. Mwambie aonyeshane kuma yake ama ya mamake. Moja yao tuone kama haina vidonda. Ndio tuamini kwa sababu mimi nishaonyeshana kichwa. Sasa kichwa yangu kapteni wa vidonda. Ndio, umeona vidonda hapa. Hata kama ya kukata nywele. Sasa na yeye mimi nilisema hivi vizuri, kuma yake siko na vidonda. I know why nilisema hivyo. Na yeye atuonyeshe, approve, prove us wrong. Geuka, geuka, ende waambie mamaka geuke, ndio nimegeuka. Idiot. Geuka nivunje shingo sasa ndio nikigeukia wewe takataka municipal ya choo. Mkuru wa mkundu nikugeukie mimi wewe. Takataka ya municipal. Hatuoni. Amuone nini? Amuone nini? Mnataka kuona nini? Kwani ni nini iko kwa kichwa yangu nikigeuka? Nini umeona nini? Nini iko hapa? Takataka ya municipal. Penduka nyuma. Ndio waambie mamaka apenduke nyuma, takataka ya municipal. Muko na akili ndio, wacha nikwambie hivi. The reason why ndio maana Cohen anawabeba akili hivi kwa sababu amufikiriangi. Cohen anawapepesha akili. Unafikiria kile kitu yenye Cohen anaongea ni ukweli. Wacha nikwambie hivi, mimi sasa mwenye anaongea ukweli kwa hii TikTok ni mimi. Kama anadanganya ukweli, wacha Cohen hata asiwapigie kuma, wapigie hapa juu kwenda juu. Awaonyeshe kama ukweli tuone oh, nilipona. Sasa yeye hajapona, mimi niko sure yeye hajapona vidonda. Acha uonyeshe. Ama enda muulizie Rocco Pilot kama kuma yake inuki kama samaki yenye ilikufa 1946. Nenda muulizie, mkipatana na Rocco Pilot muulizie, awaambie kama kuma yake inuki kama samaki yenye ilikufa 1946. Na venye niliwaambia, enda muulizie kama aende kama anajua ukweli. Wacha nikwambie kama anajua ukweli 100% kama, na nilikwambia hivi, Cohen mwambie aende hospitali, ambie daktari ampime, kama akipatikana hana herpes akuje anishtaki, anihukumu. Kwa sababu nilisema hivi last time, nilisema niko sure 100% ako na herpes. Ako nayo. Ako na herpes, ndio inamnukisha mkundu na mdomo na kila mahali, ananuka kama samaki yenye ilikufa 1946. Na kama ninadanganya akuje anifungulie kesi. Enda mwambie apime, akipatikana hana, alafu akuje anishtaki mimi, idiot. Si alisema mimi ni captain wa vidonda na yeye ni Cohen wa herpes. Mimi ni captain wa vidonda, yeye ni Cohen wa herpes. Pombe wewe, sina pombe guys, mimi sijalewa. Umeona mimi nimelewa takataka? Mamako pengine ni amelewa. Unafanya nini saa hii? Nafanya mamako. Mamako ndiye amenipea kuma na mdinya saa hii. Takataka ya municipal. Naulizia maswali za ujinga. Mimi si mamako. Jitie vidole kwa mkundu unukie. Takataka wewe. Idiot. Mabi bose gesaganeke lisu lieli. Linyama bieli. Kumbulia maswali y'obujinga okagete nje nyoko. Okagete nje. Baadaye mimi nilizaliwa kutusi guys. Nilizaliwa hivi hivi, nikatoka kuma ya mamangu nikiwa na matusi. Mimi niko na matusi mbaya na nikikutusi huwezi heal. Mimi nikikutusi huwezi heal guys. Nilizaliwa na matusi mbaya sana. In fact, I'm poisonous. Usitake nikutusi kwa maisha yako yote. Kwa sababu mimi nakutusi mahali najua inauma. Sikutusi kitu yenye najua haiumi. Mimi nakutusi mahali najua inauma. Nikisema kuma yako inanuka na ukweli, hata wewe unaweka, Nasikia kumbe inanuma, ili hiyo inakuuma. Siwezi kutusi kitu ya uongo. Na kutusi kwa ukweli, na hiyo inauma. Hiyo ndio tofauti yangu. Nilikuwa nimesema hiyo pombe ndio nilikuwa nimeweka ya mwisho, lakini kwa sababu mimi ni captain na bibi yangu amelala bado, I can drink more. Acha niende niweke ya mwisho. Acha we mzee, mamako ndio mzee takataka. Nungu. Mzee wa kwenu ulinichagua ni kweli niitwe mzee. Takataka ya mnispa. Takataka ya mnispa. Eti wewe mzee. Wewe mzee, mimi ni mzee wako. Wewe mimi ni mzee wako, nimekuoa. Matako ya umbwa eti wewe mzee. Haha. Mzee wa wapi? Mimi ni mzee wako. Wacha nikwambie, hata nikiwa nimelewa hivi. Unaona vile nimelewa, nimenona mauso, niko sijui nimepigwa mangumi. I still look cute. Wapi kofia? Hebu ulize mamako ameweka wapi suruali kwanza. Umeangalia mamako amevaa suruali ndio kuja kuniuliza wapi kofia, takataka. Me, I'm very secure. I don't need kofia. Mimi si Boscan. I don't need, sitaki kofia. I don't need a kofia. I'm cute boy home and away. Look at me. Niangalie. Have you ever seen somebody cute like me? Niangalie vizuri. Meno yangu iko very straight. Hii si ya KP, ijawekwa sijui fins or anything like that. Ijaweka fins. Hii iko hivyo. Very straight teeth. Avocado wewe, takataka ya municipal. Angalia masikio iko very good shape. Mapua inapumua vizuri. Mnaona nostril. Breathe in, breathe out. Inapumua vizuri, masikio inafanya. Ndevu iko point. Naona hata zimeanza kushikana hapa. Mkiniendelea kunitusi vizuri hivyo, siko karibu kushikana. Zinashikana hapa. I'm getting cuter every single day. As I'm getting older, I'm getting cuter. Sa huku nilinyoa. Imagine sasa hizi zikishikana vizuri. Zishikane. Hizi zitoka hapa zishikane vizuri. Ha? I will be very cute. Tilapia face. Sasa mwenye unasema tilapia face, wewe hata face yako unaiogopa, huwezi weka hata kwa profile yako. Face yako umeiogopa, huwezi hata weka kwa profile yako. Eh? Si ukuje tukuone. Mtu unataka kunitusi, kuja tuonane na wewe mtu kwa mtu. Tuangaliane. Kwanza nakupandisha hapa. Ufungue kamera na mimi nifungue. Unakaa vibaya, kuja hapa. Si wewe unasema nakaa vibaya. Kuja wewe. Ndio ni snail. Kuja. Panda huku juu tuone. Wewe ni msichana, mimi ni mwanaume. Tuone between me and you nani anakaa vizuri. Si upande, nimekurequest. Kuja hapa juu. Fungua kamera. Open your camera, idiot. Fungua kamera. Fungua kamera. Hata kamera huwezi fungua, hata mic huwezi fungua, takataka ya keyboard warrior. Kazi yako ni kuongea hapo chini. Kazi yako ni kuongea hapo chini. Mimi am cute boy home and away. Hai, mimi huwezi nitishia kitu kwa mwanaume hii sura. Na nimekunywa pombe bado I look cute than your mother and your grandfather. Nimekunywa pombe but I'm still looking good. Cheers. Kwanza mimi ni bwana wa mtu, hata I don't even have to protect myself because what I look good or not is none of your business. I'm a married man. Eh? Sura gani? Sura gani kuliko wewe yako iko wapi? Si ukuja hapa, takataka Cheska. Kuja hapa, uko na followers, panda huku juu. Ufungue kamera tukuone. Si unasema sura gani? Kuja hapa juu kama wewe ni mwanamke, takataka. Hey, takataka gani? Keyboard warriors, you can only speak hapo ukiwa hapo chini. Si upande kwa juu tuangaliane mtu kwa mtu. Tuone between me and you is more cuter. Takataka hii. Kuja hapo weka filters tukuone. Kama ni filters. Kuja weka filters na wewe tukuone. Si ukuje. Takataka ya municipal. Ah. Nice. Moderators, do your work. Hata wezi nitawatoa moderators. Mimi sitaki kupishana na maduanzi. Maduanzi wa Cohen sitaki kupishana na wao, ndio wamejaa hapa. Maduanzi wa Cohen waamshe Cohen afungue live kama hajafungua live, guys. I'm too special for that. I'm too special. Hey, I'm so special for you guys. Jerome, na kublock pesa yangu. Ah, kumbe umeblokiwa, takataka. Takataka ya mwili. Mbona wameblokiwa?
Lala.
And then you look on us later, yeah?
How you doing, Dr. Sandy? Dr. Sandy, how are you?
I'm your back, yeah.
Unataka tusengenye ama tujiue? Who's calling?
Tusengenyane. Huyu ni nani umepandisha huko juu ako na kichwa kubwa hivi?
You dada. Why you like to make my life miserable?
Sandy?
She's honest.
Eh? Yeah.
Huyu nani ako hapo juu yako ako na kichwa kubwa hivyo? Simdrop kwanza.
Huyu ni mtu wa pesa, tunatafuta pesa jameni.
Ona, wacha huyu hana pesa, usimwambie hivyo. Wacha nimshukishe, nikushukishe, nikurudishe. Huyu kaka. By the way, wacha nikwambie.
Ah, mtoe kabisa. Huyu utaki tupeane udaku mdrop kwanza.
Huyu kaka. Wacha nimshukishe. Guys, I have warning.
How do you drop?
Let me.
You drop.
Mtoe huyo kwanza.
Let me see how I can drop him.
Hello?
Sandy.
Mdrop alafu rudi Sandy.
Hello?
Why
Wait, wait, wait.
The thing is,
What are they saying? Sandy.
we are saying,
Mdrop alafu mdrop ndio rudi. Ai. Sasa hiyo takataka ni gani iko hapo juu guys? Mimi nilikuwa nataka kuongea na Sandy peke yake. Hiyo takataka imerudi hapo. Ah, sitaki hiyo takataka. Mimi nataka nikutane na Sandy peke yake. Nataka nikutane na Sandy ndiye anipe mambo mazuri mazuri. Hiyo takataka waje iende ipotelee mahali imepotelea. What are you saying? Takataka ya municipal. Sitaki kukaa na matakataka huko. If I'm going to spend time, ni spend time na Sandy peke yake. Ambia Sandy and request. Tell Sandy to request me. Ambia Sandra and request, guys. Ambia Sandra and request. Ambia Sandra and request. Sandy arudi hapa juu. Hello.
niwekee tequila baby.
Hey, cheers, cheers. Yes, cheers.
By the way, wacha nijianike before nianikwe. Kuna mtu alinipa shilingi 100, nilikuwa mlevi niliacha kwa Uber. Sasa ananidai.
No, pesa tunapitia tena.
Sina.
Baby, stop.
Utanipa nimpe.
Last time,
Pesa ulipatiwa na huyu baby.
Sandy,
Hajanipa huyu dada pesa.
Na atakupatia jameni.
Cheers.
Sandy.
Yeah.
Last time nimekuacha huku kulienda aje?
Cheers kwanza ndio nikupatie information.
Nipe information, cheers.
Nafanya cheers ama nijiue. Baby, drink, wake up and continue the lifestyle.
Cheers.
This lifestyle.
Cheers. Cheers, cheers.
Nasikia kunyama.
Cheers alafu nyama.
Niambie jameni, unaniambia kina nani?
Niweke chumvi hapa nitakufa. No, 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 no. Hapa baby. You have lemon baby. Ama I should suck your pussy.
Kwanza mbuzi inakuanga na chumvi.
My wife, I don't care even if you have 7 girlfriends. I'm inside the girlfriends. Wallahi bila, I will never leave you.
You are the eighth one.
If I leave you, call me motherfucker.
You are the eighth one.
Niko honi.
Kitu
Block huyu honi. Acha nikwambie Samira.
Aha.
Wacha nyingine hiyo simu yangu ingine kuwatch na hiyo simu yangu.
Niambie vizuri last time ulienda kulienda aje?
Si walinitomba ama wako nitomba.
Kwani 2 hours nilingoja mpaka nikalala nikaanza kungoroka live.
Wacha 2 hours nilitomba 5 hours. In fact yule kijana jana nimempigia. Nikamuuliza, do you miss me? Not today. Baby nililia.
Leo pia umetombwa na huyu na nini na ulikuwa na nini uko na nini?
Nimetombwa na huyo. Mimi nanyesha nimetombwa.
Of course.
Ulinitomba wewe kaka, na mimi nanyesha.
Anasikia Kiswahili?
Wallahi bila I will beat you. Me wallahi don't wallahi. You don't know who I am. I swear to God, ask everybody, they will tell you my lifestyle. Okay, so you send each other a video with that your stupid girlfriend, right? The day I see you with her, that she's Kenyan. Ask her if you know Sandra.
But then she has a very, that is a very good girl.
Ask her.
She has a very beautiful stud here.
Who me? Study
I said that Anakla, he is a very beautiful stud.
Siondoke kwa nyumba yako mpaka demu wako aje nipate. Put back the light. Ni light ama ni light? Put back, she must see that I'm in your house. I'm at your girlfriend's place. Samir.
Niambie.
Hey.
Ongea na Samir, wacha stori zako.
Wa? Samir, kuna watu nimewaroga wakifika December kwa relationship niite umbwa. Believe my lifestyle.
Tell me about that.
Yani
Tell me about it.
Jana ili happen baby.
Nani ndio umeroga?
By the way, kwani wewe ni mchawi?
Number one.
yeah.
Jana kulikuwa na story jamani.
Number one umeroga nani?
Ana bench.
Mbriko mkora.
Akifika Disemba na ule kaka, niite umbwa.
Ah.
Walai mpaka niwatengeneze.
Ah, uko sure?
But
Mimi naenda Kenya next month nitakuwa.
unasikia ile nini baby, unasikia ile nini alisema,
Samiri, mimi unajua mimi nakusupport. So unajua wewe ni rafiki yangu ama hujui wewe? Wewe kaka.
unasikia ile nini nini alifunguka vile Steve Nile alifunguka akasema mambo ya Kwiki na yeye na Jenny.
Najua lakini Cohen umuwezi, uwezi Cohen.
Nikwambie ukweli leo. Niongee ukweli leo.
Ongea babe.
Ongea.
Haki ya Mungu Hanna Benta, kama kuna mwanaume ashampenda ni huyu Samir. Haja ampendi, ana try ana date Steve kukuumiza wewe, lakini Hanna Benta anakupenda.
Grace,
Usiniite Grace.
breakfast.
Yeah? No, I'm good. I'm good, baby.
Grace is my TikTok friend.
As we drink. We umbwa, we drink tequila for breakfast. Ngoja nikwambie ule dada anakupenda.
You what?
Alikupenda for lifestyle.
No, I'm not.
I'm good, I'm good, I'm good, I'm good in everything.
Lakini ule mwingine they are trying to prove a point.
When I say if I want something, I have even everything to do.
Na mimi mganga, unajua sasa nasikia kukunya but sikunywi.
Let her talk.
Niongee niende wapi? Samir ndugu yangu, my brother in Christ.
Yeah.
Ameniambia atanitumia Lumira.
And then,
Nitumie Lumera.
Nakutumia.
Nikupe address. Samir, what's the time?
Address ndio.
It's in the morning and we are living lifestyle.
Utanitumia address bado. Ni saa 7 asubuhi.
Tuko na lifestyle.
Lakini kuna vitu lakini Samir wewe uongea ukweli jameni. Sometimes Samir uongea ukweli.
Woi, naumwa na kinembe. Auya.
Acha ujinga.
Akia Mungu kinembe kina. Ai.
Unaumwa na kinembe na tuko hapa. We are the doctors of kinembe.
Baada ya jana nimetombwa na watu wawili, huu na huyu. Ulinitombwa wawili. Acha niwaanike. Samir, threesome. Yesterday you made threesome with me.
Mwingine alikuwa anaingiza kwa mkono, mwingine kwa kingo.
Wallahi billahi.
Anyway, Samir, I ongea na Samir.
Walinitomba. Threesome. Mimi nimelala nikiamka hivi.
Wewe wacha mambo na kutomboa.
Wamenitomba. Si walinitomba, mimi sina siri.
Focus, focus.
Siwezi focus. Samir is my brother. He needs to know what happened for lifestyle.
Lakini ulienda 2 hours mpaka nikalala baby girl last time, nikalala nikasahau.
Nina maisha yangu hapa Europe.
Nimekungojea for 2 hours hivi kumbe unapiwa mchulus left right and center.
Na hiyo kijana ameniambia nitaki, ameniblock.
Unajua akiblokiwa si ndo tuko na
Yaani nimengojea mpaka nikangorota live.
Wale ule kijana ananiambia mimi ni lesbian.
shida.
Nimengojea urudi mpaka nangorota live. Nimengojea.
Jana nimempigia simu akaniambia, Sandra, oh, it's true, you are lesbian.
Ah.
Me lesbian. So you are lesbian.
Unaniambia naenda narudi ningojea hapo usi drop. Eh?
You are kissing each other. Unajua mimi sipendi mastadi wakikiss in front of me, kiss me also. Me come and kiss me. Kiss me.
Mkisi pia yeye.
Samira, acha nikuonyesha lifestyle.
Ah, wacha wakukisi pia wewe. Kama si hivyo tunapigana vita kwa hiyo nyumba.
Mama yo, wait, wait, baby.
Lazima wakukisi pia wewe.
Alcohol is for the future. Pombe ya kwanza.
Lazima
Wow, you pour it.
hebu wakukisi kwanza.
Hawataki wanipende, wameniambia mimi sina life.
Hauna maisha na wewe ndio unawakunyisha pombe huko.
Mimi niko na mastadi warembo. Baby,
Hebu ni waone, mbona waonekani kwa kamera hata sijaona hata mmoja.
hawapendi social media. Huyu ni malevu.
Waambie hizi social media, waambie ni Kakalepo.
No, you want to see my something.
Waambie ni Kakalepo, si social media. Hii ni Kakalepo.
Samir, kuna baba imemwagia hapa chini, nataka niilambe because cannot go waste of life.
Hebu mulambe. Huyu ana sound vizuri, anakaa mrembo.
Ah, baby, ukisema si mambo ya kamera, si mambo ya kamera baby.
Ah, huyo kando yako anakaa mrembo, hata mikono nimeona. Lakini ako na vitu mingi kwa mkono unaweza fikiria.
Unanyesha jameni.
Ako na vitu mingi kwa mkono unaweza fikiria ni vinde.
Huyu dada atakuja kumtomba.
Unaweza fikiria ni vinde ako Europe tour.
Ndio tuko naye weekend. Si unitombe. Baby. Baby, give me the give me.
Unanyesha baby. Unaweza nini unaweza tobo aje na unanyesha jameni?
Hivyo venye anaonyesha hiyo sasa ndio ketchup.
Hiyo ndio vizuri, waambie Samir.
Hiyo ndio ketchup.
Vizuri, waambie Samir.
Hiyo ndio ketchup.
Vizuri, waambie Samir.
Hiyo ndio ketchup.
Vizuri, waambie Samir.
Hiyo ndio
Acha nimpigie. Unajua mimi nimelewa.
Ni jana mlimfanya vibaya.
Hiyo ndio ketchup. Hiyo unaramba kama ketchup.
Jana mlimfanya vibaya by the way.
So nisitombwe.
Mlimfanya vibaya jana.
Nani?
I don't like that.
Who? Joffrey. Sasa naenda kazini.
Sandra, mimi hata sipendi hizo mavitu zenu. Hata siwapendi jameni.
Acha nimpigie video.
Samir, sema Samir.
Huyo ni Grace.
Mulambe kuma sasa hiyo ndio ketchup.
Samil,
Hiyo ni ketchup, akinyesha ni ketchup.
Samil, venye ulisema kunatendeka. By the way, I love you.
I love you too.
Venye ulisema kuna tendeka. By the way, unaongeaga vizuri.
Sikuoni baby.
Watu, wacha nikwambie kitu moja, watu they don't listen to you, but you always talk the truth.
Sikuoni baby.
Yeah.
Amelala.
Ah.
Umelala wapi Geoffrey? Naona uko kwa njia kumbe umelala. Uko na nani? Huo nani amekushika Nani amekushika matako?
Si kwangu.
Nimeona mtu Geoffrey. Ah ah, si vizuri.
Wapi? Mi niko peke yangu.
Okay.
Si jana nilienda nikamaliza kazi nikawapigia nyinyi mlikuwa mmelewa.
Wallahi unajua mimi sipendi wine. Wine chupa moja nililewa. Nililewa mimi sijui nimefikaje.
Wine mimi naweza
Mimi heri nikunywe tequila chupa mbili lakini wine never. Wine nalewa kama motherfucking. So
Igresa alisema anaenda kwake.
si huyo hapa ondoke ajiue.
Ndio kwake mara hii. Sasa mko kwa wenyewe bado.
Huyu venye amenionyesha Jeffrey, huyu venye amenionyesha. Wallahi billahi. Sitawahi forget.
Walinitoa tampono wakanitomba wanawake wawili. Geoffrey huyu ni mwenye alinitomba na huyu. Hakuna hemu ulinitomba. Dunia lazima ijue mlinitomba umbwa hizi.
Sasa hapa ni kwa nani?
Ah, mi nimefika nimeelekea.
Siku tuongee tu ukweli. Sometimes you don't have to lie.
Okay, sio mlinitomba mkunitomba. Mungu ni shahidi.
Hatukukutomba.
Sema mimi am a Muslim. Wallahi billahi.
Si ulikuwa na tampon, kama ulikuwa na tampon.
Uliulize why, how you know I have tampon? You remove it. I wake up, I don't have my clothes. I have titties outside. For what lifestyle? Your girlfriend should know that you are cheating. You fucked me yesterday.
Sasa hapa ni kwa nani mko ni
Ni kwa huu dada. Huu dada.
Tuko huku baby.
Niko kwa huu dada na bwanake ananijua ni lesbian.
Tuko huku baby.
Wamenitomba.
Tuko huku. Huku kwa matajiri sijui ni wapi huku baby.
Niko kwa matajiri lakini nduru lazima.
Alafu uniulize mimi ni wapi sijui.
Kwa matajiri lakini nduru lazima nipige. Mimi sikuwa najali kuhusu matajiri. Kwani mimi ni maskini?
Naenda Perini kutafuta simu, nilienda kutafuta
Ambia Jofri Sandy, ambia Jofri nimemsalimia.
Unajua simu ya Jeffrey iliibiwa by the unajua nini simu ya Jeffrey iliibiwa?
Geoffrey umesalimiwa na Samir. Baby umesalimiwa na Captain Samir. Amesema amekusalimia na amekutumia pesa PayPal, umeona?
wapi?
Amekutumia 100 euro.
Walai amekutumia 100 euro nikiwa kwa live yake. I swear to God. But sijui kama umepata PayPal. Angalia PayPal yako.
Hebu angalia PayPal yako, Samila amekutumia 100 euros.
Yeah, amekutumia.
Aki Sandra wewe,
Baby, si uangalie PayPal ama nijiue. Angalia sasa hivi.
si ndio tulikuwa tunatengeneza?
Walai amekutumia. Sijana mimi wameniibia mia wananiambia hadi
Ah, wewe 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 wewe. Can you stop? I don't like this nonsense.
unaona chali yangu alikuja akanipa shilingi 100. Sina. Wameniibia alafu wananiambia wamenipatia wameniibia shilingi 100.
Acha ujinga.
Geoffrey, mimi nakupenda.
Sandy, Sandy,
100 euro.
takuwa unaniingisha kwa shida kila siku.
Geoffrey, mimi nakupenda Geoffrey. Baby, walai niambie. PayPal yako inafanya pesa ukaniambia mama. Wako unakuja Berlin kwa nakupa cash.
Ai.
Niko Spandau.
Tuko Spandau.
Nitakuwa Berlin kitu saa 6.
Are you sure? Tuko Spandau.
Yeah, ni okay, uko Berlin, unakuja Berlin saa 6.
Are you
Saa hizi saa 1 nakungojea. Nipige simu nitakupatia cash. Unajua mimi I love you. Mimi na Geoffrey hatuwezi kosana hata akinitusi ni mtusi. Tunajua behind the curtain.
Of course.
behind the camera?
Geoffrey ni wangu, huyu Geoffrey ananipenda, nyinyi hamjui. Nyinyi hamuelewi.
Vibaya sana, anakupenda vibaya sana, unajua.
Unajua nyinyi hamuelewi. Tukitukanana ni because of jealousy.
Ni mapenzi.
But Geoffrey nikimwona na mtu nakasirika, kiona na mtu nakasirika because we love each other, is lifestyle.
Ni lifestyle.
Geoffrey hawezi ni block.
Siwezi.
Geoffrey ananipenda ile for sure. For wala mean you guys don't know, but one day you will understand.
Ebu tuambie nini ya PayPal ya nani ya Jeffrey.
Geoffrey tutakutumia PayPal. Wewe kisimu ukipata utaona mbele mbele. PayPal yake ni hii hapa. Acha pia mimi nimuongezee.
Sasa
Nyamaza oya nikutumie nikuoneshe evidence. Wamtumia pesa ngapi na mimi niongeze?
Nitumie ngapi?
Tutume 50-50, tumtumie 100.
Ni sawa basi.
Geoffrey pepa lake hapa. Hata euro.
Nipatie
Mwambie thanks.
Na usiingie live.
Thanks.
Kaa hapo babe.
Samir, thanks.
Anakuja.
Na
Akose ajiwe, hapendi kuona nikienjoy lifestyle.
Eh. Si niliona ni kama mlikuwa pamoja asubuhi.
maybe akiuona na masasi.
Hamkuwa pamoja mahali?
No, Geoffrey anakuja kwa tumemtumia pesa because Geoffrey, unajua Geoffrey ni mtu nikiona last, ngoja nikwambie Samir.
Hamkuwa pamoja na yeye leo?
Last year alikuwa anampigia Geoffrey simu, ananitumia pesa. Alikuwa na pesa last year sana. So alikuwa akinitumia. So mimi €50 is nothing kumtumia Geoffrey. In fact, nifanye mtumia hata 200 euro.
I know, me too. Me too. Tulikuwa tunatumia more than even in whatever.
Yeah, Geoffrey is my wife.
Yeah.
My wife.
Lakini huyo msichana mwenye kando yake akikushika venye atakudinya leo atashinda huyo Nigeria. Huyo atakudinya mpaka utapiga nduru kwa sababu venye naona anakumezea mate.
Mwenye nyumba ni Muganda. Oya kuma. Baby, I want food. If you don't give me food, I cry on life.
Ni drama kweli.
Baby, give me €200, I'm broke. Wacha nipige Mnigeria.
Lako hebu kumbuka uko na nini.
No, nampigia udem ni uchali.
Ah, unaona venye anakushika vizuri. Aki anakukisi. Chupu chupu. Upendo. Abu chupu chupu. Eh? Anangojea utasima simu za ngapi ya kudinye. Huyo ako na nyege zimemshika zimempanda.
This one is
Ah, nipe ni msa. Hello. Hello, she's with me. Baby.
Yule shemeji. Yule wa Coca-Cola.
Uchali ako na mboro ndo maana nampenda but ana maisha.
Ah, lakini pia akaona anauza pesa, anauza Coca-Cola mingi.
Uchali ana kuna pesa lakini anipendi.
Yeah. Si niliona kama amekudinya 2 hours nikikungojea utoke kudinywa.
Lakini wewe Samiri nitakuja kutomba before nikufe. Wallahi for God's sake.
Anto umedinywa for 2 hours nikikungojea utoke kudinywa.
Hata 5 hours nitatombwa.
Nimekungojea 2 mpaka nimelala TikTok nimerekodiwa niking'orota nikikungojea utoke kudinywa takataka ya municipal.
Ugaga, ugaga.
Nimelala TikTok nikikungojea utoke kudinywa mpaka nimelala niking'orota hapo nimerekodiwa niking'orota. Krrr, krrr. Eh?
Baje Samir, I want to give Shalangu ashiki simu anatombana saini malaya. I want to give special thanks. JP. Umja JP, Samir.
Kibarangoto mchai wa Kisii number 1.
JP si JB.
Wewe tumia pesa yako
Nani huyo mwingine nani?
Ona, alinitumia 10,000 M-Pesa jana from nowhere.
Oh, huyo JP huyo namchua huyo, si huyo mkibarangoto.
Sasa unaona hiyo pesa yake. Na mtu wa mamangu 2,000. Maana mamangu kuna boyfriend.
Mtumie enda Mtumie enda asipeli boyfriend wake.
Boyfriend wa mamangu ni pastor. Ndio namtumia alafu nimpigie. Mamangu ana date pastor. Acha nimwambie mtu namwambie mama nimekutumia 2,000 mpatie mtumishi.
Mpe mtumishi. Oh, mtumie 4,000. Akule mbili ape mtumishi mbili.
Nimtumie 5,000.
Tano ape mtumishi mbili akule tatu.
Sawa, namtumia 5,000 nimpigie ukisikia nimwambie mtumie mtumishi.
Sawa. Sawa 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 mami.
Mamangu anajua mimi nampenda. 07 ndio hii. Baby! Yeah!
Tuma kwanza before uite baby baby.
Demu wangu ananipiaga pesa because mimi sijitombwi bure. Never.
Wapatie namba room.
Hakuna kumaya pula, hakuna kumaya ufufuru.
Samir, mimi hata bwanangu akinishika, bwanangu mzungu akishika matiti ananipay.
Hiyo ndio sijai naona ukifika home.
Tena bwanangu ameongea na marafiki zangu.
Utakuwa lini home nione akikushika matiti, sijaiona akikushika. Utakuwa home lini?
Nakupiga video call uone.
Eh, nipigie video.
Bwanangu sasa enda surgery. Hapendi kuzeeka.
Sasa nikikufa ndo utaenda kusema.
Wewe usinifokea.
Guys, yes, cheat.
Nimemtumia mamangu pesa, nimemtumia ni
Sandra Sandra ni rafiki yangu guys, tunaongea.
Samir is my best friend. I swear. You guys don't know. We talk a lot with Samir. Siwezi mgeuka Samir, siwezi mbetray.
Sasa wao
Kama umpendi Samir ondoka. Moja, mbili, tunatombwa sasa. Ah, tunaondoka.
Ah, tumia mamu kwanza, tumia mamu, nataka nisikie mamu.
Nishamtumia nampigia.
I was talking with somebody at home.
Mpigie simu.
Wacha nimpigie mamangu nimwambie pesa hii nimemtumia, ampatie pasta yake 1,000 peke yake, maana anatombwa na pasta mamangu.
You sure?
Mamangu anapenda mapasta. Unaona hayuko online.
Mama ashapata 5,000.
Mimi mamangu nampenda. If my mom die today, that is the end of me. My mom is my best friend. Anajua nikitombwa, wacha nimwambie nimetombwa musikie.
Ah, usimwambie hivyo utamu.
Ona,
Ah, stop.
Kai, usimwambie umetomba.
no.
Nine.
Sikiza.
Nine. Don't do that.
Mbona yuko online?
Pigia pasta, pigia pasta.
Anipendi boyfriend wake. Ananichukia TikTok, ananiona usiku na mchana.
Stop. Don't do this. Don't do this.
Anakukemea.
Kama kwa pua. Utanitomba ama nijue? Ona, nitombe tu kama rafiki.
Eka kamera chini, baby.
Nitombe kama rafiki. Lifestyle.
Yeah. We're going to do that, baby.
Sio unajua basi ni hug me because I have depression.
No.
Hug me.
I'm hugging you, baby.
Baby, I'm not okay. Hug me because I'm feeling depression.
Yes, ni Costo. Mwana Costo. Mikono ni ya Costo ama?
What do you want to eat?
We, jamani nisaidie.
What do you want to eat?
Si hapo nimeweka kwa microwave.
What do you want to eat?
Mikono ni ya Costo ama nani?
Nisaidie baby.
What do you want to eat?
Nimeweka hapo, weka kwa microwave.
Costo hiyo ni nini? Costo! Onyesha sura, tumekujua ni wewe.
Hatuko kwa Coastal.
Oh.
Wacha niwaoneshe. Coastal kwake sio hivi. Hatuko kwa Coastal.
Oh. Si yeye tena.
Niko kwa demu wangu ni Mghana, bwanake amekufa.
Tulikuwa tunafikiria tumemshika.
Bwanake, wacha nikwambie girlfriend wangu bwanake amekufa last week. So nimekuja kumwambia pole.
Tulikuwa tumefikiria tumeshika Costo. Kumbe
Bwanake kuna miaka 84 amekufa last week. Nimekuja kumwambia pole because hata mimi nikifiliwa mtakuja kunipa. Baby, I'm so sorry for your loss. I love you so much, but I'm here for you. I will not go away. Bwanake amekufa juzi. Sasa leo tuna mazishi na mimi nimelewa. Sasa
Yes.
unajua
Costo, Costo nimekusikia sauti yako. Costo ndio ameongea hapa sasa hivi.
hapana, ni Grace.
Costo sauti yako Costo ndio huyo. Costo kuja hapa hebu jionyeshe.
Baby,
Jionyeshe. Simama mbele ya watu.
mbele ya watu.
Costo jionyeshe.
Hey! Oh! Cheers.
Costo jionyeshe. Jirembeshe. Ah, pombe imeisha, wacha niende niweke ingine. Costo kuja hapa Costo, tumesikia sauti.
Mi niko Sopam. What are you talking about?
Si ni wewe ndio tulikuwa tunataka kuja hapa. Mbona unajificha kumbe ni wewe?
Yeah, thank you.
Baby,
Mimi nataka Sandra akule kitu na wewe unasema mimi niko Sopam.
sio yeye. Hati tuko kwa Coastal. Unajua unanidharau. Wewe ni Coastal. Huyo ana dread ni Coastal.
Asi akuja tuone Costo.
Ana dread. Baby.
Usijaribu, wanakupatia nini? Wanakupatia
Baby, come on, fuck me. Hug me. Baby.
ni mbaya, imeenda. Hata ukiangalia uangalie wapi, huwezi niona.
Songeza kichwa kidogo hivi kando.
Sina coach na nini yangu, mimi na coach na ndio account yangu.
Songa kidogo tukuone kichwa tu. Tuone dreads.
Walai,
Ndio tufanye forensic science tujue ni ya nani hizo dreads.
Jana Sandra is nini is
unajua mimi nakutandika kofi.
Usimtandike jamani.
Basi huyu ni nani?
Nitamtandika kofi msichana.
Ni kina nani guys?
Usimtandike jamani.
Walai mimi I'm violence. I can beat you blow. Don't play with my life.
Unafaa kutandika bazoo, sio you.
Walai bilai, you cannot tell me shit even if I'm in your house.
Nyangweso.
You cannot tell me shit.
Nyangweso naye baba egabu.
My birthday, on my birthday, you do motherfucking shit. You think me I don't have lifestyle?
Nyangweso.
You think me I cannot have feelings?
Nyangweso.
Mbwa hizi.
Nakiona baba.
Okay. Continue with your lifestyle.
Aufstehen, baby, aufstehen.
Walai bilai. If I don't beat you, call me umbwa.
Steh bitte auf.
Call police in your house.
Steh bitte auf.
Because mimi, walai bilai, you can ask her what she do.
Nein, wir machen das nicht.
Okay, Shats, ask what she do. Go and ask what she do.
What did you do to her?
Walai mimi, you cannot disrespect me on my birthday.
Wewe
Ah, thank you so much. Hata nimemuona. Hivyo ndio nilikuwa nataka nimuone. Nimemuona. Nimemuona. Nilikuwa nataka nimuone. Ah, kumbe nimemuona. Ah, good girl, good girl. Try again another day. Tumemuona.
Sharp girl, sharp girl.
Sharp girl, home and away. Ah. Ai, watajuaje, watajuaje, watajuaje?
Samir, mimi nakupenda. Kama umpendi Samir na kwa namba yangu ya WhatsApp ni below. Ah, Samir, niko na nikuje kwa guest yako.
Eh, kwa uko na restriction kama 200.
Walai niko na restaurant saba na nikuje kwako ama nijiue.
Eh, drop alafu kuja kwangu kwa sababu watakuchukulia account.
Okay guys, watu 1.4 tuende kwa Samir na kwa guest nikaulize maswali maanake mimi siogopi umbwa.
Kuja. Kuja, kuja, kuja kwa sababu watamchukulia account. Watamchukulia account, wacha akuje huku kwa live.
Nakuja baby, nakuja nipandishe. Hapo nakuja tukunywe.
Kuja, kuja, kuja sweetheart. Ah, we, pombe ni mingi guys, masaa ndio machache. Pombe ndio mingi, masaa ndio machache. Guys, mumeona huyo dem? Sandra Aki. Umeona huyo dem? Umeona huyo dem mwenye Hello.
Wacha nitakuonesha. Samir, I'm not crazy, I'm jealous.
Jealous for who?
The food they put in the microwave 2 hours ago. You want me to burn my tongue? Watakuntomba. Mi silewi. Mimi. Baby. Baby, on my birthday, don't do this. I'm so sorry for shouting at you. I love you so much. Why? Me
Matakataka.
Baby, I mean, I love you, but don't shout at me. If you shout at me, I get depression. I ovulate so much.
Una ovulate na uko na periods.
I but buy this. Baby, give me this place.
Yaani hiyo period zimekasirisha demu wetu leo. Demu wetu amekasirika huku kwa periods na uko kwa Angeku Baby girl, lamba hiyo, lamba hiyo, lamba hiyo ni kama ketchup.
Ah, my wife. Hey!
Hmm?
Wewe na yeye Samir, unasema hiyo ni ketchup.
One day I will fuck you, you will not believe.
Do you know how is a turn off?
Ah, ah, hiyo ni kama ketchup unamwaga ni siagi una... Hmm? Hiyo ni kama siagi unamwaga tu, unapaka tu siagi.
Uulize turn off na wamenitomba mkundu.
Na wamekutomba wawili.
Sahii na nyamba usiku na mchana is not easy. Turn off za ngapi?
Wameweka vidole mbili mbili.
Zangu. Ah, demu wangu.
Baby, babe, did we fuck her?
Demu wangu unaona wanaitana babe, my stud.
Thank you. Ongea tu ukweli.
Wanataka
Imagine wamekuacha nje sasa, badala waseme babe, hata waitane babes.
Nine, Sandra, usiwe nifanye hivyo tena baby. Wacha nikwambie, did we fuck her? Yeah.
No, they touch me.
How did you get to know amevaa tampon?
How they know I have period?
Uh-huh. How did you know? Hapa ndio tumesema, hapa ndio tumedraw line.
They are laughing. Because they are walai they are walinitomba walai mimi sifanya threesome. Hao walinitomba inaniuma wewe.
Wamekutembelea, walikutembelea wakapata kuna wageni, wakasema tutatembea tufunike, wakakufunika bado. Sasa hiyo wameosha mikono, niliona damu kidogo kwa kidole ya sistangu hapo kando.
Bana, babe.
Alafu
Wacha kuwadanganya baby.
mbona mmecheka?
Niliona, leta vidole zako nione. Niliona damu kwa kidole.
Waulize mbona wamecheka.
Kwa tunajua kenye tunasema baby.
Kozi wanajua chenye walikufanya ukiwa umelewa.
Nine. You never do that. You don't take advantage on
Ah, si advantage.
Baby,
Si alikuwa amewambia nichukue mzima mzima. Niko sure hiyo time alikuwa amewambia nibebe mzima mzima.
walai mimi I talk to you, don't touch me, but they touch the other women. Walai mimi wajaja kuja kutandika kofi wa msichana. You need to understand what I'm saying Kiswahili. You know kofi, walai I'll come one day. You know the blow will beat you, will not understand. You cannot go to Kenya on my birthday to meet other girls when it's my birthday. If I go to meet her, if you meet another girl, What will I do?
How do you do?
Ask around who is Sandra. I will beat you on the girl.
Kwanza baby girl, hiyo kidole yako hiyo kubwa hiyo ya gumba nimeona, hiyo ikiingia naweza finya mtu.
Walinitoma.
We didn't do that. We talk the truth.
Mbona nashika romantic?
We did not do that.
Let me touch you. Right here, man. You me, I love you.
Sema tu.
Ah, huyu msichana I will marry her.
Who?
Mali hiyo wa left wache wa right.
Baby say this is my brother walai blai. Bro, from Mboro to Mboro. You know, pussy to pussy.
Hebu kula kwanza baby. You were supposed to eat something.
Who?
You.
Kula ndio wakumarinate vizuri.
Ndio wanitoma.
I did not
They are marinating you.
Wewe pia Samir una ati tunakumarinate.
No, you take it.
Nataka kuwe na nguvu.
Hebu nikuoshe huku, acha nikuoshe.
Marry.
Hadi tuna
Kama anaweza kuwa ni rafiki yangu na simu siku ya nitakujua nitakukanyagwa.
And you cannot marinate. Do you know who is Sandra, by the way?
Mimi nataka kujua who is you. Wewe ndio nataka kujua wewe ni nani. Hmm?
I to go to Kenya.
Na venye wewe ni kwanza, wewe ni kama ni rafiki yangu wa dhati na ni venye sikujui sauti. Naweza kuwa hata tumeongea na wewe kwa simu.
Hallelujah, thank God.
Sikia huyu.
Oh God, I thank you.
Kwa sio vidole nimeiona mahali. Hmm?
Haya, hizi vidole.
Eh.
Are you sure?
Hiyo kubwa, hiyo kubwa hiyo. Hiyo hiyo.
Hii.
Ah, hiyo ingine hiyo kubwa hiyo ya gumba hii hii.
Gani hii?
Hii. Hii nimeiona mahali.
Ati ni Costo, si Costo, you guys, si Costo.
Hii.
Thank you so much.
Si Okari. Okari yako Kenya. Naona kwa nini comment section.
Enjoy.
Kama kuna mtu anaweza ongea ukweli. Anaitwaje? How do you call this girl? Wacha wacha.
But you didn't block me.
Who blocked you?
Try.
Who blocked you?
Ah, you blocked me.
You blocked.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.